Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yako hivi yanahitaji nguvu ya Mungu ingie ndani yetu, tugeuze. Tukigeuzwa, thamani yetu inaongezeka. Amina, wateule wa Bwana. Kwa hiyo dada, tuingia maji, utaona cheni itakayoingia. Unapoingiza maji ya moto, kanuni yake lazima uweke maji ya moto yaondoe weusi uliopo. Haleluya, haleluya. Maji ya moto yameshaingia, unaona weusi unavyokimbia. Nguvu ya Mungu inavyoingia ndani yako, ndivyo utendaji wa shetani unaondoka, pepo zinaondoka, dhambi zinaondoka, takataka zinaondoka, hatimaye unakuwa mweupe, umeokoka, umesafishwa kwa damu ya Yesu. Uko pamoja? Familia ya Mchungaji Kazimoto inakupongeza askofu na mama. Tangu 2002 Mungu amewatumia kuitoa gizani Makambako. Sasa Makambako ipo kwenye mwanga. Jamani, tuko pamoja? Nini hapo tuona picha ya mama hapa. Lakini ninachotaka kufundisha leo ni nini? Mnaona mkono huu ni mweupe, ni mweusi? Mweupe mweusi. Kwani si upo kwenye kikombe? Si upo kwenye kikombe jamani? Upo kwenye kikombe, lakini bado wao nini? Bado mkono ni mweusi. Lakini umeshikilia nini? Kikombe. Sasa hapo nikuonyeshe eneo. Tuko pamoja. Kuna washirika wengine wako kanisani, lakini hata injili inavyohubiriwa kwa namna gani hakuna kubadilika. Nanielewa? Askofu fundisha anavyofundisha, leta wahubiri, fundisha maandiko na wanafunzi, fanya unavyofanya, lakini hali ya kubadilika kwake hakuna. Sikisema mwenzako mwambie usilale. Jamani, amen. Hakuna. Piga anavyopiga, fundisha anavyofundisha, lakini bado ile nguvu ya kumchenji na yeye akageuka haiji kwako. Mnanielewa? Walimu wa kwaya wanasema, viongozi wa mama wanaongea, vijana wanaongea, wanaongea wanavyoweza, lakini hali yako ile tabia haijatoka kwako, mpaka unahisi wenzangu mbona wako kama mimi nilivyo, lakini bado uko vile vile. Ni kikombe kilichogeuzwa, lakini kuna mkono ambao hautaki kusikia moto wa kugeuzwa. Hawa ni wasindikizaji, sio wasafiri. Kama ni msafiri, utabadilika, utageuka. Ukiona unashindwa kubadilika, wewe ni msindikizaji.